Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Kung'ara Bwana. Ujumbe wa neno la Mungu katika sikukuu hii ya leo ni kuwa na imani na Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kumfuata na kumshuhudia katika maisha yetu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 9 aya ya 28 hadi ya 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walionekana katika utukufu. Wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo waliyoyaona. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, sikukuu hii inabeba muhtasari wa mafumbo ya imani ya kanisa, yaani mateso, kifo na ufufuko, ili Yesu Kristo aweze kuwaimarisha wafuasi wake katika imani. Sikukuu hii ni kielelezo cha mshikamano kati ya Kristo Yesu na kazi ya uumbaji na ukombozi. Kanisa linaungama juu ya ubinadamu na umungu wa Kristo, kuzaliwa kwa mwana wa Mungu na mkombozi wa dunia. Yesu aligeuka sura mbele ya mitume wake, yaani Petro, Yakobo na Yohane nduguye, akiwa mlimani. Pia uso wake ukang'ara kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Hili ni tukio ambalo Yesu Kristo alitaka kuwafunulia mitume wake pamoja na watu wote kuhusu utukufu wake, na kwa tukio hili ni uthibitisho kwamba hatima ya maisha ya mwanadamu ni kuelekea mbinguni kwa Baba kwenye ufalme wa milele ambao ni ufalme wa kweli na uzima, ni ufalme wa utakatifu na neema, ni ufalme wa mapendo, haki na amani, na ni ufalme wa utukufu aliyotuonesha katika siku hii ya leo. Ndugu zangu katika Kristo, mwili uliotukuka mbele ya mitume wa Kristo Yesu ni mwili wa Kristo kweli. Hii inatuonesha kuwa hata mwili wa binadamu utapata urithi wa mwanga wa uzima wa milele kwa kushiriki katika utukufu, na kwa njia hii tutapata kushiriki umungu wake Baada ya kuokolewa na uharibifu ulioko duniani unaosababishwa na dhambi. Ndugu zangu katika Kristo, sikukuu ya kung'ara Bwana ni kielelezo cha safari ya ukombozi wa mwanadamu ambayo imefunuliwa kwa njia ya maandiko matakatifu katika sheria na unabii na kupata utimilifu wake katika fumbo la umwilisho, yaani neno wa Mungu alipotoa mwili kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuzaliwa na Bikira Maria. Wakristo wote tunaitwa kumtangaza na kumshuhudia Kristo kwa njia ya ushuhuda wa maisha yetu yanayompendeza Mungu, kwa kutambua kwamba daima Mwenyezi Mungu anaandamana nasi katika hija ya maisha yetu hapa duniani ili tuweze kufikia uzima wa milele. Hivyo sikukuu hii ya kung'ara Bwana ni chachu ya mabadiliko katika maisha kwa kujikita katika toba na uongofu wa ndani ili kuambatana na upendo na huruma ya Mungu katika maisha yetu. Hayo ndiyo mambo ya msingi yanayotuelekeza waumini kwenye utakatifu wa maisha yetu hapa duniani na hatimaye tuurithi uzima wa milele. Wapendwa katika Kristo, tunaalikwa sasa kwa namna ya pekee kabisa kuisikiliza sauti ya Mungu na kutekeleza mapenzi yake katika uhalisia wa maisha yetu, kwani neno la Mungu ni dira na mwongozo wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Clement Matthew Masuhuko wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Amina.